Mtazamaji, leo hii tutakuwa tunarejelea kisa cha jamaa wa umri wa miaka 19 ambaye alionekana kwenye video akimshambulia afisa wa polisi. Bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo leo hii imefululiza hadi katika mahakama na jamaa huyo wamewasilishwa mahakamani, na ilivyo kwa sasa ni kwamba mawakili wake wanajaribu kushawishi upande wa mashtaka kwamba mteja wao ana haki ya kupata dhamana, na hivyo basi tunafuatilia kwa karibu taarifa hiyo, na vile vile tutakuwa tunazungumzia swala hilo zima kwa mapana ili kufahamu pengine vile vile jamaa huyu je, ana haki? Je, nini kilimchochea akatekeleza kitendo cha aina ile, na vile vile swala zima la jinsi ya kudhibiti pengine mori ama hasira zinakokupanda. Mtazamaji, je, ni kwa nini Mkenya aende kiasi hicho? Vile vile maafisa wa polisi pengine ni kipi wanapaswa kufanywa, ni kipi hawapaswi kufanya ili kuhakikisha kwamba wanapokuwa katika utendakazi wao pengine pale barabarani, basi vile vile haki zao zinaheshimiwa.
Your Honor, and that is exactly what we are trying to say. Still young, still innocent, and the parents are in court, Your Honor. If you grant him, because it's not him who will be punished, it's the parents who will raise the cash bail. It's the parents who will raise the bond. But they undertake, Your Honor, and they are here to do so, that he will attend court any day that this court wants. Even if it is school, he will seek permission. He will attend this court. And that is the cardinal principle that I beg the court to look at while making this decision. Your Honor, thank you so much. I will pray for all documentary evidence that the prosecution would intend to rely upon. And we hope there will be CCTV footage of that area for the 30 minutes, because we're only being shown a clip from someone in the vehicle who took. I just pray that they have that so that we have the full picture. But if they give us all this, Your Honor, if an order is given, we'll be happy, because the police officers are not treating him and treating the defense counsels with respect. They are all saying that they are complainants in this matter.
No.
That's why your order is very important.
No.
Your Honor, I'll leave my learned brother to deal with the legal issue. Thank you for the time.
But I think you've hogged a lot of time. I'll give Lempa. How long?
Na mtazamaji, muda wote kutoka sasa tutakuwa tunarejea pale mahakamani. Kumbuka vile vile mwanahabari mwenzangu Odi Francis anafuatilia kwa karibu jinsi kesi hiyo itakavyoelekea, lakini kwa sasa ni kwamba mawakili wanaomwakilisha Ian Njoroge, jamaa ambaye alionekana kwenye video maeneo ya Mirima akimshambulia afisa wa polisi kwa kumpiga, basi leo hii amewasilishwa kizimbani. Kumbuka alitiwa mbaroni Jumapili jioni, na hivyo basi amekuwa akizuiliwa, leo hii yuko pale. Tutakuwa tunaona iwapo basi upande wa kumtetea watakuwa na faulu kupata dhamana. Haya mtazamaji, ndio swala ambalo vile vile la tukunjulia jamvi hapa kwenye kipindi chetu Jarida, ambapo ilivyo ada huwa tunadadavua baadhi ya masuala ambayo yanaibuka, na leo hii tunataka kuzungumzia swala zima la utovu wa nidhamu. Siko peke yangu, niko na George Musamali, huyu ni mchanganuzi wa masuala ya usalama. Karibu sana George.
Asante sana.
Siku nyingi sana.
Siku nyingi, lakini nipo.
Aya, karibu. Karibu. Vile vile tuko na Jacob Atiang, huyu ni mkurugenzi mkuu wa vuguvugu la Usalama Reforms. Karibu sana bwana Jacob.
Asante sana.
Hujambo?
Si jambo.
Aya.
Mm,
Moja kwa moja nataka tuanze kwako, tupate kwa kifupi tutajua swala ambalo liko mahakamani kwa sasa, lakini kuna zile hisia ambazo wewe mwenyewe pengine kidogo ulisisimka ulipoona ile video.
mm, mm.
Ni nini ambacho kiliendelea akilini mwako?
Asante sana. Hicho kitendo ambacho kilifanyika ilikuwa nafikiri ni Jumamosi, lakini kijana akakamatwa Jumapili, akawekwa kwa police station na leo jana na leo amepelekwa kotini.
Naam.
Kwanza kabisa ni jambo la kushikitisha kwa sababu inaonyesha sura mbaya katika nchi, sababu kuna yale ambayo tunasema kuna ile nidhamu na kuna ile utaratibu ya raia na kuna polisi ambayo pia wako na yale tunasema ni kazi yao na kuna vile utendakazi ya polisi lazima ifanyike.
Naam. Naam. Naam.
So kwanza kabisa nataka kusema ya kwamba ni jambo ya kusikitisha na ilikuwa makosa sana kwa huyu kijana Kuingilia kwa kupiga polisi, lakini pia tutaona ya kwamba mambo mengi yamechipuka, na hayo mambo mengi yamechipuka ndio labda mambo itabidi tuangazie leo katika mjadala huu wa leo.
Naam. Muhimu sana. Sijui George.
Kwa kweli hili ni tukio la kusikitisha na nafikiri saizi tunalizungumzia manake liliingia katika umma na pia vyombo vya habari vikaangazia.
Naam.
Nakumbuka hili silo tukio la pekee ambalo tumelishuhudia hasa kuhusiana na maafisa wa trafiki.
Naam.
Na kumbuka kulikuwa kuna video nyingine ambayo ilitokezea mtandaoni ambapo mwananchi ama dereva wa ile tuktuk pale Nakuru alianza kuwashambulia maafisa wa polisi wakiwa kazini barabarani, na hilo jambo likazima hivyo.
Naam.
Tukawa na ile tukio ambalo lilitokea kule Mombasa ambapo afisa wa trafiki pia aliabiri gari na nia ya kulipeleka katika kituo cha polisi, ambapo yule dereva alimsukuma askari nje na kumbururia katikati ya barabarani.
Naam.
Yule afisa aliaga, lakini unapata kwamba hata wananchi ambao walikuwa wakipita pale kutoa msaada wa kumpeleka huyo afisa hospitali ikawa ni vigumu. Na pia kule Mombasa hali kadhalika niliona kwamba kuna tukio ambapo afisa wa trafiki pia moja kwa moja aliabiri gari na lile gari dereva akaligongesha kwa gari ingine upande ule ambaye afisa wa trafiki ameketi. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kuna uhasama baina ya kati ya wananchi na maaskari polisi, na ni kwamba ni kidonda ambacho hatujajaribu kukitibu, na hivi sasa kimelipukia wapi? Kimelipukia kule Mirema ambapo kijana alitumia nguvu kupita kiasi dhidi ya afisa polisi na kumjeruhi vibaya sana, na ni tukio ambalo lilikuwa linatokea machoni pa umma, na ilhali kama kawaida tungetarajia kwamba wananchi wangeingilia kati na kujaribu kumnusuru yule afisa, lakini unapata kwamba wananchi walishabikia, walinyamaza wakiangazia tukio likiendelea.
Naam. Lakini kuna wakati kijana anaonekana kama ambaye kidogo anatoroka baada ya kipindi kirefu.
Baada ya kipindi kirefu sana, manake baada ya kipindi kirefu, na ilikuwa ni watu walikuja kutoka kwa gari nyingine wakasimamisha, wakawa wanashuka, lakini wale ambao walikuwa pale tukio likitokea hakuna hatua ambayo walichukua. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna tatizo baina ya maafisa polisi na wananchi.
Mahusiano hasi.
Haya mahusiano, uhasama huu tutaumaliza vipi? Na nafikiri hili ni jambo ambalo lilijaribu kutatuliwa 2010 wakati tulisema tutoke kutoka kwa kikosi cha polisi iwe huduma ya polisi.
Naam.
Tukaanzisha ule mfumo ambao tunaita manyumba kumi, ushirikiano baina ya polisi na wananchi.
Naam.
Tukawa na ile tulikuwa tunaita community policing, ambayo tulisema kuwe na ushirikiano baina ya wananchi na polisi. Lakini haya majaribio yote yameangua patupu.
Yameambulia patupu.
Manake tuko tu pale pale ambapo tulianza 2010 mpaka hivi sasa tunafanya ile tunaita mark time. Na ndiposa sasa waona imefika kiwango uhasama ambapo wananchi wameanza kuchukua sheria mikononi mwao, na hili ni jambo la kuogofya na ni jambo la kusikitisha.
Ni jambo la kuogofya kweli. Tutakuwa tunarejelea hapo tuone pengine nani amefeli kidogo. Lakini jamii, hili ni swala vile vile la kijamii. Manake japo kuna hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii, huyu ni jamaa wa umri wa miaka 19 peke yake. Sijui inaonyesha nini hapa? Je, ni wazazi walifeli? Ni huyu jamaa ambaye alifeli? Ni jamii nzima? Maadili anavyosema, jamii ilionekana pale kukumbatia, kupiga makofi walipokuwa wakiangalia kitendo kile.
Asante sana. Vile mwenzangu George amesema ni kwamba tumefika mahali ambapo tuko na shida kama jamii, na lazima tuseme hii kwa wazi, kwa sababu tangu tuanze mapendekezo ya kugeuza utendakazi ya polisi, the police reforms, imepita sasa miaka karibu 14 inaelekea tangu tupate katiba mpya mwaka wa 2010 mpaka saa hii tumefika karibu miaka 14 inaelekea, tukifika Agosti mwaka huu.
Naam.
Kila mtu amejaribu kujiangalia, kujirekebisha na kuchukua ile mwelekeo ambao katiba imesema. Hiyo mwelekeo ni mwelekeo ambao mwenzangu ashawahi kusema ya kwamba kuna ile uhusiano kati ya polisi na wananchi.
Naam.
Hiyo uhusiano ndio imekuwa shida sana. Lakini sasa kwa jamii hii mambo imetokea, kijana mdogo sana Ian Njoroge, nimeambiwa ni miaka yake 19 peke yake. Kuchukua ile jukumu, I mean, kuchukua ile hasira na kupiga polisi hadharani, inaonyesha ya kwamba wananchi wako na hasira. Na labda Hii kitendo ilitendeka ni kwamba niweze kusema ni underlying problem. Kuna ile shida kubwa ya trust katika nchi na sana sana katikati ya polisi na wananchi. Kana kwamba lazima kwanza wananchi pia wakuwe na nidhamu, wakuwe na ile utaratibu na wakuwe na ile mwelekeo ya kujaribu
Kusuluhisha mambo.
kurekebisha mambo. Lakini polisi pia lazima wakuwe, pia lazima waajibike.
Naam. Naam.
Kwa sababu ukiona anaitwa Corporal Jacob huyu polisi ambao alihusika ni mbaya sana, alipigwa na kijana na enyewe baadaye wananchi wakakuja wakamsaidia. Lakini yeye pia alifanya makosa. Makosa gani alifanya? Hakuna sheria katika National Police Service inaruhusu traffic police officer, polisi wa trafiki, akikusimamisha kwa makosa kwa barabara ni sawa, hiyo ni haki yake, hakuna hiyo haki, hakuna hiyo amri, lakini hana haki ya kuingia ndani ya gari lako.
Huwa wanaingia.
Sasa hiyo ndio makosa, na George atasema sababu yeye ako na hiyo experience ya internal.
Naam.
Polisi akikushika kwa barabara akuelekeza kuambie makosa yako, na kama hiyo makosa ni makosa ile inalingana na ya mambo ya barabara ya trafiki, atakuelekeza kwa police station akitumia ile kama pikipiki ama gari lake alikuja nayo. Au makosa polisi wanafanya ni imefanyika kila mara. Anawacha motorbike ama anawacha gari yake, anaingia ndani ya gari yako, anaanza kunegotiate mambo ndani ya gari yako. Sasa yenye ilifanyika hapo ndani hatutajua mpaka ile kesi itafanua ni nini ilifanyika. Sasa makosa polisi wanafanya na nadhani wanatusikia ya kwamba kama wewe ni afisa wa polisi ya trafiki, uko na haki ya kunisimamisha, uko na haki ya kuinspect gari, uko na haki ya kuniambia makosa yangu.
Huwa wanachukua leseni.
Hauna haki ya, au hakuna haki ya kuchukua leseni, hauna haki ya kuingia ndani ya gari langu kuanza kunielekeza mahali naenda. Uko na haki ya kuniambia, kunicommand tuende police station, tujiandikishe kama ni makosa ya kitrafiki, alafu kesi itaanza hapo. Lakini makosa alifanya ni kuingia ndani ya gari. Hatuwezi kujua kama wananchi ni nini ilifanyika hapo ndani ya gari mpaka kijana akakasirika na hapo, kwa sababu uhasama ilianza ndani ya gari.
Kijana alipandwa na mori.
Sasa hatuwezi kujua ni nini ilifanyika
Ukweli wa kesho, nafikiri vile Jacob anasema hapa ni ukweli, manake kuna sheria za trafiki ambazo ni tofauti na ile penal code, the Traffic Act and the Penal Code.
Kijana alisema alipandwa na hasira. Naam.
Makosa ya trafiki ama makosa ya barabarani si kosa la jinai, waelewa? Si kosa la jinai, na hapo ndipo tunataka na tutofautishe.
Naam.
Na kulingana na sheria za trafiki ya kwamba kuna mambo mawili tu ambayo yatamfanya askari polisi kuchukua lile gari lako na kulipeleka katika kituo cha polisi, impounding of the vehicle. Two offenses. Ya kwanza, unaweka gari barabarani ikiwa haina insurance, na kwamba haabiri lilo gari ama uliendeshi, anaita breakdown.
Naam.
Gari linavutwa linapelekwa katika kituo cha polisi.
Naam.
Ya pili ni kwamba gari ni unroadworthy, ameliangalia na akaona hili gari halistahili kuwa barabarani, anaruhusiwa kuita breakdown na kulipeleka gari lako katika kituo cha polisi.
Naam.
Lakini makosa mengine yote ya trafiki ni kwamba kuna ile form askari polisi trafiki anatakana nayo, anatembea nayo, inaitwa NTC, kwamba nimekushika umegeuza gari pahali pasipo na ninakutaka kukupeleka kotini, nitakushtaki kotini. Anakuandikia inaitwa notice to attend court, na anakuambia nakutaka uende Kibra, uende Milimani ama uende industrial area
Industrial area.
ama Makadara.
ama Makadara, kwamba leo ni Jumatatu, basi kesho saa 4 saa 3 jifikishe Makadara.
Makadara, naam.
Ama ikiwa ni ajali, kuna ile tunaita notice of intended prosecution, NIP. Anakuandikia pale moja kwa moja barabarani na kisha anakuachilia. Lakini unapata ya kwamba sasa imekuwa ni mtindo, gari tu ukisimamishwa twende station, ukisimamishwa twende station. Nafikiri hili ina abiria wamechelewa kazini, waelewa?
Saa zingine ni matatu iko na abiria wamejaa, wamechelewa kazini, wanapelekwa kituo cha polisi.
Sasa hili ndilo jambo ambalo linachangia uhasama baina ya wananchi na maafisa.
Naam.
Ni hata tuzungumzie maafisa wa trafiki peke yake, manake kuna wale wengine pia wale wa kitengo cha polisi wa kawaida pia wao hawana uhusiano mzuri na wananchi.
Na ndio maanake ile mfumo wa manyumba kumi ulifeli. Tukasema community policing, Jacob ndio wana champion ile, ikafeli. Sababu gani? Tatizo ni hilo. Na ile hasira ambaye nilimwona yule kijana alikuwa nayo ni kana kwamba kuna kuzoeana fulani baina yake na yule afisa. Hasira kama ile, wamekuwa wakikutana.
Pengine wamekuwa wakikutana.
Maanake hiyo ndio area yake ambayo hufanyia biashara yake, na hali kadhalika huyu afisa hushika doria mara kwa mara katika
Maeneo yale.
Maeneo yale yale.
maeneo yale. Kwa hivyo kuna jambo ambalo, jipu ambalo lazima tulitoboe na tuliangazie. Na isiwe ni kwamba ni hili tukio peke yake. Kuna mambo mengi ambayo yanatakana yafanyike marekebisho katika huduma ya polisi.
Naam.
Maanake hata ukizungumza na maafisa wa polisi wenyewe katika vitengo, Jacob atakwambia, utapata kwamba kuna uhasama hata ndani ya ile station, kwamba afisa wa polisi wa kawaida na yule afisa wa polisi wa traffic hawaelewani.
Naam.
Tafika wa polisi ule wa DCI na huyu mwingine hawaelewani. Maanake hiki ni kidonda, ni jipu ambalo lazima tulitoboe, tufinye yule uzao utoke, tupate tiba. Lakini ikiwa tutaangazia tu hili tukio, maanake tunaangazia kule kupigwa kwa afisa wa polisi hivi sasa, lakini hatujiulizi chanzo ni kipi, ilianzia wapi, na mbona ikawa ni kwamba si tukio la kwanza la pekee.
Tupate tiba. Naam.
Kuna hilo la Nakuru uliona, kuna lile la Mombasa tumeliona, kuna lile la Eldoret ambapo jamaa alishuka kwenye gari akaanza kukabiliana na maafisa wa polisi.
Mombasa.
Kwa hivyo ni sura ya polisi. Je, kuna ile heshima ambayo mwananchi anafaa kuwa nayo kwa krauni ya polisi ama ilienda wapi? Chimbuko ni lipi?
Ni lipi?
Hapo ndipo tunafaa kuangazia.
Muhimu sana. Lakini pengine basi mwananchi anapojipata katika hali hii kama vile Ian alivyojipata. Manake Ian anapoulizwa pale kidogo na maafisa wa polisi baada ya kutiwa mbaroni, anaulizwa ilikuwaje? Alikuwa ananiitisha pesa nyingi. Basi kama wewe ni mwananchi unapojipata katika hali hiyo, pengine unaitishwa hiyo hongo, wafaa kuchukua hatua zipi wewe kama mwananchi pengine? Maana sasa pale maji yashamwagika.
Yeah, asante sana. Hiyo ndio sababu tunasema ya kwamba tusione hii tukio peke lake, lakini kuna ile shida ya trust katikati ya polisi na mwananchi. Mahali Ian alikuwa kwa ile situation ambayo ilikuwa ngumu sana, lakini angejirestrain kiasi, asikize vile huyu polisi alikuwa na mwelekeza, labda angefanya ile decision nyingine, ile si kama ya kupigana ama kupiga polisi. Lakini pia vile George amesema hatutajua vizuri, sababu amesema tayari ya kwamba alitishwa pesa nyingi. Kama ni kweli alitishwa pesa nyingi akakasirika, na ile kukasirika ndio sasa akachukua sheria mkononi mwake akapiga polisi. Sasa unajua hiyo sasa tunaita after the fact. Sasa lazima hii kesi tufanye uchunguzi kweli kweli, na hiyo uchunguzi vile naona mambo ikielekea, si uchunguzi ya kufanywa na polisi peke yake. Sababu gani? Ni mwenzao ndio amehusika, mwenzao ndio ameumia, mwenzao ndio sasa ako kwa defense.
Naam.
Sasa lazima uchunguzi ufanywe na DCI ambao ni wanafanya upelelezi na IPOA. Hii ni kesi ambayo IPOA lazima waingie kabisa, waanze ile uchunguzi ya kina, uchunguzi ya uwazi, uchunguzi ile itaangalia ni nini ilitendeka, kwa sababu vile George alisema labda kuna watu walikuwa pale karibu ambao waliona ni ilianza aje, mashahidi hawa ndio labda watatusaidia, kwa sababu hii si kesi ya kwanza, na vile Ian ali react labda si mara ya kwanza kupatana na huyu polisi.
Mashahidi.
Sasa lazima tupate uchunguzi, na nasema ni uchunguzi ya kina, na lazima kuwe uchunguzi ambao IPOA na DCI lazima waingilie ili waanze kuona ni shida gani ilitokea, ndiyo sasa tuanze kuangalia hii kesi. Lakini ya muhimu kabisa nasema ya kwamba hii ni message ambayo lazima kama nchi lazima tujue, kwa sababu watu wako na shida.
Naam. Naam.
Saa hii tunaongea mambo ya, unajua mambo ya mental health related issues. Watu wamezidiwa kimaisha, Hali ya maisha imeenda juu, mtu ametoka nyumbani kama sira imepanda tayari. Sasa ukifika barabara, ukifika kwa supermarket ni trigger tu kidogo, sababu sana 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 ni hali ya maisha ya uchumi imeenda juu, watu hawezi kujimudu kimaisha. Sasa relationship ya watu imekuwa ile huwezi kujicontrol kwa sababu unasukumwa na mambo zingine. Ukipatwa katika hiyo situation kama yeye analipatikana, kama huwezi kujicontrol utafanya madhara vile tuliona kama yale.
Kama yale. Tutakuwa tunarudi hapo tupate kauli zako kuhusiana na hayo maadili. Pengine mtu anafaa kujidhibiti kivipi jamani? Maana huyu kijana kabisa anamshambulia tena anampiga tena anarejelea. Sijui mtu anafaa kujidhibiti kivipi inapofikia hapo, hususan enzi hizi za kurekodi. Wajua mitandao iko kila mahali, hakuna kitu kinatendeka.